Kutoka makao makuu ya PMBet mpaka hapa Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tumekuja kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail ambayo ipo nyuma yangu hapa.
Kwanza mimi nilikuwa siamini japokuwa kashinda yeye, lakini siku ya kwanza ambapo anapigiwa simu tumefurahi sana kiukweli.
Na
Napenda kucheza Seven Fruit hadi kindege anacheza. Bahati zipo jamani, sio uongo, ni kweli kabisa.
promotion ya Royal Win Plus inaendelea kutoa magari mengi zaidi kila kukicha, lakini pia pesa taslim. Jisajili kupitia tovuti yetu pmbet.co.tz.
Ni kweli nimekuja hapa katika ofisi za shirikisho la mpira wa miguu TFF kama ambavyo unavyozungumza. Ni kweli, bahati mbaya fomu mimi sikuwa nimechukua, nilichukuliwa na jamaa zangu kina Amri Kiemba, lakini leo kama unavyokumbuka, kwa mujibu wa mwongozo, leo tarehe 20 ndio deadline ya kurejesha fomu. Sasa ndio nimetoka kuzirejesha na kuzikabidhi katika ofisi za shirikisho ili shughuli nyingine ziendelee.
Wapo wagombea ambao walishakuwa na wamekumbana na changamoto mbalimbali katika zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu, labda kwako imekuwaje, na hasa swala la uidhinishaji, endorsement,
Changamoto ni sehemu ya maisha. Changamoto bila changamoto huwa hakuna maendeleo. Changamoto ndio huwa inapelekea kufanya mtu kufikiria, na hata wanadamu tumeumbwa hivyo kwamba kama Mwenyezi Mungu asingetuumba kuwa na njaa, unajua tusingekuwa tunafikiria namna ya kutafuta chakula. Kwa hiyo hata katika hii ni moja kati ya kitu ambacho kwa sababu kikubwa hatuwezi kuzungumza, kwa sababu lazima kwanza tuonyeshe kwa mujibu wa miongozo turejeshe, alafu baada ya hapo mamlaka ndio itatoa taarifa rasmi, kwa sababu tumerejesha, ndio yapata endorsement lakini sasa nafikiri baada ya mamlaka ndio yenye mamlaka, kwa sababu sasa hivi unajua sio wakati wa nani kuzungumza, wenye mamlaka ndio watatoa taarifa baada ya mchakato mwingine ukiwa unaendelea.
labda ungetuweka umezikosa na wewe au umezipata?
Kwa kweli kama ulivyozungumza ni changamoto, lakini as far as nilichukua lazima nirejeshe. Kwa hiyo nimerejesha kwa sababu nilichukua. Yeah.
Lakini endorsement hujapata.
Endorsement kwa sababu kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, endorsement kwa mtu mmoja, miaka ile ya nyuma, wakati ule ilikuwa ni endorsement, ilikuwa chama, unajua ilikuwa chama au shirikisho la soka inaweza ikaendorse hata watu watano, watu wa sita, kwa sababu ilikuwa ni kama vile vetting, kwa maana ya kuthibitisha tu kwamba huyu mtu ana uwezo, ana experience, anafaa katika nafasi hii. Kwa hiyo mnaweza mkapitishwa hata 5, 6, 7. Kwa wakati ule ilikuwa hivyo, lakini kwa baadaye sasa hivi endorsement ya chama cha soka ni kwa mtu mmoja, na kikisha muendozi hakiwezi kuwa na nafasi ya kumuendozi mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio nafikiri ni kitu cha kawaida, lakini as far as tuna dhamira, ndio sababu mimi nimerudisha fomu.